Afrika Kusini leo hii inatarajiwa kuanza luteka ya pamoja ya kijeshi na Urusi na China, hatua ambayo inaweza kuhatarisha uhusiano muhimu wa washirika wa Magharibi. Uhusiano wa kihistoria kati ya Urusi na chama tawala cha Afrika Kusini ANC unaweza kuelezea msimamo wa Rais Cyril Ramaphosa. Ripoti ya mwandishi wa DW Christina Krippel inasomwa humu studioni na Grace Kabogo.
Siku ya Jumatatu, meli ya kijeshi ya Urusi Admiral Gorshkov ilitia nanga kwenye bandari ya Cape Town kabla ya kuanza luteka ya kijeshi ya majini inayoendeshwa na Afrika Kusini kuanzia leo tarehe 17 hadi 27 Februari. Haya ni mazoezi ya pili kufanyika ambayo yanahusisha vikosi vya jeshi la maji la Urusi, Afrika Kusini na China. Mazoezi ya kwanza yalifanyika mwaka 2019. Luteka hiyo inayoitwa mazoezi ya pili ya Mosi, inayomaanisha moshi kwa lugha ya Kitswana, inaenda sambamba na kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu Urusi ilipoivamia Ukraine Februari 24 na imewatia wasiwasi washirika wa magharibi wa Afrika Kusini. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alisema katika mkutano wake wa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor kwamba mpango wa luteka hiyo ya jeshi la majini halikuwa jambo zuri. Naibu mkurugenzi wa mradi wa taasisi ya kimataifa ya kushughulikia migogoro ICG barani Afrika, Pauline Bax, anasema ingawa serikali ya Afrika Kusini haijazungumzia chochote kuhusu luteka hiyo, ukweli ni kwamba kufanyika kwa mazoezi hayo wakati wa kipindi cha mwaka mmoja tangu kuanza kwa vita vya Ukraine ni jambo la kutatanisha. Bax ameiambia DW kwamba wanadiplomasia wengi wa magharibi wanaona mazoezi hayo ya kijeshi kama yanayopingana na madai ya Afrika Kusini ya kutoegemea upande wowote.
I can't say it has angered
Siwezi kusema kwamba imewakasirisha wanadiplomasia wa Magharibi. Wana wasiwasi na wanataka kufahamu msimamo wa Afrika Kusini.
South Africa stands.
Waziri Pandor mara ya kwanza alilaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, lakini Rais Ramaphosa alimlazimisha kubatilisha kauli yake na kumpokea waziri mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov kwa heshima zote mwishoni mwa mwezi Januari. Uhusiano kati ya Urusi na Afrika Kusini ni wa muda mrefu, kwani Urusi ilikiunga mkono chama cha ANC wakati wa mapambano ya kupinga ubaguzi wa rangi nchini humo. Jo-Ansie van Wyk, profesa wa siasa ya kimataifa katika chuo kikuu cha Afrika Kusini UNISA mjini Pretoria, anasema Afrika Kusini pia ina lengo la kuimarisha uhusiano wake na Urusi na China ambao ni wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambako bara la Afrika kwa muda mrefu limetoa wito wa kuwa na sauti zaidi. Van Wyk ameambia DW kwamba Afrika Kusini ni sehemu ya kundi la nchi zinazoinukia kiuchumi za BRICS inayozijumuisha Urusi, India, China na Brazil.
We are partners in the BRICS.
Sisi ni washirika katika uundwaji wa BRICS, mataifa kutoka eneo la kusini mwa ulimwengu ambao tunajaribu kuanzisha eneo hili kukabiliana na nchi za magharibi.
This counterpoint to the West.
Bax anasema vita vya Ulaya havitishii usalama wa Afrika na nchi za Afrika hazitaki kulazimishwa kuchagua upande wowote, ingawa vita vya Ukraine vilikuwa na madhara kadhaa barani Afrika, ikiwemo kupanda kwa bei ya mafuta na vyakula. Kwa mujibu wa Van Wyk, jinsi Rais Ramaphosa anavyoishughulikia hali ya Urusi inaweza kuwa kosa na kuashiria kuondoka katika sera ya kigeni ya awali ya Afrika Kusini ambayo inaangazia haki za binadamu.